KCB ndio mabingwa wa raundi ya kwanza ya msururu wa taifa wa raga ya wachezaji 7 kila upande wa dala uliofanyika ugani Jomo Kenyatta, kaunti ya Kisumu. Wanabenki chini ya kocha mkuu Andrew Amonde waliwashinda watani wao Kabras Sugar alama 17-5 katika fainali. Wakati huo huo, mshindi wa ligi ya NSL ataamuliwa katika raundi ya mwisho wikendi ijayo. Shabana watatawazwa mabingwa iwapo watawashinda Kisumu All Stars ugani Gusii. Lakini iwapo watashindwa na Murang'a Seal wawashinde Gusii ugenini ya Wendo Green, bila shaka Murang'a watanyakua taji. Shabana inaongoza msimamo na alama 72 mbele ya Murang'a iliyo ya pili na alama 68. Tukisalia na soka ni kwamba draw ya timu 16 ya dimba la mabingwa la soka la Naivasha ilifanyika katika uwanja wa Kihoto. Kundi A linajumuisha Ndabibi, Celtic, Hopewell na All Stars. Kundi B lina Kariokori Wazee, Juve, Highland na Subati, huku kundi C likiundwa na Young Stars, Goldstone, Esupeni na Kihoto Wazee. Kundi D linajumuisha Wildfire, Duduteki, Oserian na Sha Youth. Mdhamini mkuu wa dimba hili ni wakili Joseph Njoroge.
Njoroge, shughuli zote.
Na hatimaye shule za msingi za kibinafsi chini ya uongozi wa kanisa la Kiadventisti hapa jijini Nairobi ziliandaa michezo yao kwa lengo la kutambua na kukuza talanta miongoni mwa wanafunzi wao. Michezo hii ilifanyika katika chuo kikuu cha KCA kilichoko barabara kuu ya Thika hapa jijini Nairobi, huku wanaspoti wa kati ya umri wa miaka 10 na 15 wakishiriki. Nikidundadunda nyugani, niite mwanaspoti Joshua Makori.